Akizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara Tumaini Magesa, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Tamim Kambona amesema jengo hili halikutengewa fedha, hivyo ujenzi huo unaweza ukasimama. Jengo hili limegharimu kiasi cha shilingi bilioni 4.3 ambapo hadi hivi sasa limegharimu bilioni 1.3 fedha kutoka serikalini, hivyo jitihada za makusudi zinahitajika ili kukamilisha ujenzi huo.
Wenzetu tu wa hazina, hasa kubwa kwenye mtiririko wa uletaji wa fedha. Tutaangalia kwenye bajeti ya mwaka huu tunaokwenda, kuna halmashauri zingine wameendelea kuzitengea fedha, lakini kwa mimi walikuwa hawajanitengea fedha, lakini kama tumekuwa tunalifuatilia hilo. Lakini wale waliotengea fedha wao ni mwaka wa pili saa hizi, hata kiwanja cha kujenga bado hawana. Kwa hiyo nataka kuomba tu hao wenzetu wangetuongezea nguvu zaidi kwa sisi Kiteto, tukaweza kumaliza sisi kwa sehemu iliyobakia, baada hapo wanaendelea na zile halmashauri zingine.
Mkuu wa wilaya ya Kiteto mkoani Manyara Tumaini Magesa akikagua jengo hili amekiri kuwa kama serikali haitoweza kuleta fedha, jengo hili linaweza kuwa maficho ya wahalifu, huku mkandarasi wa ujenzi huo akisisitiza fedha kutoka serikalini.
Tunachoomba tu ni serikali, tutaenda kuendelea kuzungumza nao kuona mahali gani kwenye maduhuli fedha hizi tuweze kupata namna ambavyo tunaweza jengo hili likakamilika. Tupo katika hatua nzuri sana na ninaamini tutakwenda vizuri. Tumeendelea kuangalia materials, matofali yanayokuja hapa yapo katika kiwango kizuri. Nondo zinazokuja tumeziangalia, zipo katika hali nzuri.
Tunahitaji nguvu zaidi ya kipesa tu, zaidi ya pale nafikiri hakuna zaidi. Yeah.
Endapo jengo hili la halmashauri ya wilaya ya Kiteto litakamilika, litakuwa moja kati ya majengo bora hapa nchini ambaye yametengewa fedha na kujengwa katika halmashauri mbalimbali hapa nchini. Mohamed Hamad, Mahaasin TV, Manyara.